Nawasalimia sana ndugu wapendwa, amani ya Yesu Kristo pamoja nanyi. Karibuni sana kwa kipindi hiki chetu, kwa padri yetu Gutumbera Yesu Ministry kwenye YouTube. Karibuni sana, mnapewa nafasi. Mungu azidi kuwabariki. Nimejaribu kurekodi audio ya dakika 30 kuituma ikakataa, lakini nataka nijaribu dakika kidogo. Mtakapoisikia sauti hii na ujumbe huu, Mungu azidi kuwabariki. Kama mnaongea naye ni Huruma Mwinjilisti Mwenike, hapo ukiniita haina shida. Kwa hiyo kwa wakati huu nahitaji tujifunze somo fupi ambayo kichwa chake kinasema kuwaheshimu watu wote na kuogopa Mungu. Watu wengi wameogopa watu wakakosa wameogopa watu kuliko kuwaheshimu. Maandiko yamezungumzia nini? Kuheshimu maana yake nini? Ndio somo tunaenda kujifunza kwa wakati huu. Tuangalie waraka wa kwanza kabla ya kuanza, samahani, kabla ya kuanza tuombe ombi fupi ili tuangalie, tutatumia dakika kidogo sana. Tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa ni mwema, tunakushukuru kwa unatupenda, tujali, jina lako lihimidiwe. Mida hii Baba tunaenda kujifunza neno lako, likae ndani ya mioyo yetu, ituimarishe, tuitendee kazi, utakuwa umefanya vyema. Roho wako akae nasi mwanzo hadi mwisho, katika jina Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kwa waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wake wa 17 inasema, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 17 inazungumzia waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Ina maana tuwaheshimu watu wote ni sheria, na kumwogopa Mungu na kumheshimu ni sheria. Ila leo watu wengi wana hofu sana na watu, hasa wenye vyeo. Huyu ni mchungaji, siwezi anamuogopa, kafikiri kumwogopa ni kumheshimu. Hapana. Ukimuheshimu mwanadamu huwezi ukamuogopa. Kuogopa na heshima havifanani. Mzazi hata ukimuogopa haumuheshimu. Unaweza kuogopa mtu kwa sababu ya cheo chake, au kwa sababu ya ukali wake, au kwa sababu ya jinsi alivyo mbaya, hapo ninakuelewa. Lakini kawaida tumeumbiwa wanadamu kuheshimiana. Heshima maana yake nini? Ni mtu amtendee mtu mwingine kitu chema, mtu amtume mtu mwingine kitu chema akimtendee, kumsalimia bila kuangalia nani, pande zote, watoto kwa wakubwa, wakubwa kwa watoto, wakazana na wamamu, watu wote wasalimiane kwa heshima, kwa kuzungumza mambo kama hayo. Kama mnaheshimiana hamtaogopana. Lakini watu wengi wamewekeana kuogopa na heshima wakavifananisha. Kuogopa watu wengi wanaifanya ni ipi? Leo usimuone mzazi wako, usimuongeleshe, usifurahi kuwa naye kwa sababu unamuogopa. Vivyo hivyo unaweza ukamwona mchungaji usiongee naye kwa sababu unamuogopa. Unaweza ukaona mtu yote yule ukamuogopa. Baba yako mkwe ukamuogopa, mama yako mkwe ukamuogopa kwa sababu ni mila na desturi amezoea hivyo. Lakini je, hayo yanasomekana wapi? Kwa utamwogopa baba mkwe na mama mkwe ambaye alikutolea mwanamke, alikutolea mwanaume, mkaishi naye. Hii ni mambo ya mila na desturi, lakini haiko katika maandiko. Na ndio maana kuwaheshimu watu wa kila wa rika zote ndio tumeitiwa. Kwa ndio maana kuliko tumuogope Mungu ambaye aweza kuwa nafsi na kuweza kuwapatia watu maisha yote. Sisi tumeogopa watu, hafu Mungu tunamuchukulia kitu kawaida. Mungu hatuhangaiki naye. Ogopa Mungu kwa sababu yeye ndiye aliye na uhai wa kila kiumbe. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kubadilishia maisha, wewe unashangaa. Yeye ndiye ana uwezo wa kufufua waliokufa. Yeye ndiye ana uwezo wa kuponya magonjwa. Lakini mwanadamu hata kama bila nguvu za Mungu hawezi akafanya hivyo. Na kuna wale wanaofanya kwa nguvu hizo za mwovu, lakini mwanadamu mwenyewe binafsi bila kuwa na nguvu za shetani au za Mungu huwezi kumponya mtu. Ni vitu viwili tunavyoamini, wamoja kwa shetani na wamoja kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu tumuogope kwa sababu yeye anafaa kupendwa na kuogopwa, kwa sababu kweli alivyo ni wa kuogopwa, si wa mizaa mizaa kama tunavyofikiria. Mstari wa mwisho ni Yohana wa kwanza Yohana wa kwanza 4:18 inazungumzaje? Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Na maana anasema kwa pendo haina hofu. Tayari kuwa ni mtu mwenye una upendo kwa mtu, huwezi kumuogopa. Kinachofanya tuogopane sana katika hata familia, kanisani, ni ile tabia ya mtu mbaya alionayo. Mzazi anaweza kawa mkali sana, watoto wakamuogopa. Mtoto anaweza kawa mkali sana, mzazi akamuogopa, hata simufikie kabisa. Ile hali ya kutokuwa na ukaribu na kuzungumza ndio imefanya watu wanakuwa wanaogopana. Huyu kwa sababu ni mchungaji siwezi nikamsogelea. Ile sio chanzo. Mchungaji ni mtu kama wewe. Mchungaji anafaa kuheshimiwa peke yake, msalimie kwa heshima yake na kusalimia kwa heshima yako. Lakini pendo likiwa ndani ya mtu hawezi ukawa na hofu. Utajisi kuongea na kila mtu. Ni kweli kuna wakati unaweza kahofia kuanza kuzungumza na mtu, lakini tukiwa na pendo kamili hatuwezi tukawa na hofu. Kwa hiyo unanisikiliza, najua ni wengi wanaogopana kwa watu kwa watu. Ukimwona mtu unamkimbilia nini? Huyo ni mwanadamu ambaye hustahili kumuogopa. Ogopa aliye juu, ambaye ndiye Baba wa mbingu na nchi, ambaye vitu vyote ana uwezo juu yake, lakini mwanadamu hana uwezo juu ya chochote kile. Kwa hiyo Mungu awasaidie, anisaidie tupate kuelewa haya, tuwe na hofu kwake na kupenda kwake kwa dhati, na watu tuwapende na tuwaheshimu. Watu katika ndoa wasaidizane kazi. Mume akikutuma, mke akikutuma, unamfanyia kazi kwa moyo. Mtoto akituma na wazazi anakifanya kazi kwa moyo. Hata mzazi mtoto anaweza kumtuma akifanya kazi kwa moyo. Hiyo ndio kuheshimiana. Kukubali kutenda kile mtu anachokutuma ikiwa ni sahihi na mapenzi ya Mungu. Sio heshima ile watu wanayozungumzia, mume amlazimishe mke aende uchi, mara aweke vitu vya feki kwenye mwili wake, vitu vya ovu ovu kama hivyo. Hiyo ndio wameita heshima kwa waume, lakini sio sahihi, ni dhambi katika dhambi. Kila atakayekwambia umtendee kibaya ukakitenda, sio heshima, ile ni maasi. Ila unapomtendea mtu kizuri, anapokutuma au anapofanya kile anachokuomba ukamsaidia, ile ndiyo heshima. Na kumsalia mtu kwa moyo mweupe, mnazungumza, mnasalimiana, ile ndiyo heshima. Lakini watu imekuwa kuogopana ndio imetujaa. Ile sio upendo na hofu vina tofauti. Kwa tumeagizwa kuheshimu, sio kumhofu mwanadamu. Mwanadamu kama usimhofu mwana hayuko na kitu. Yeye ni mwanadamu peke yake. Kwa hiyo Mungu awabariki, na matumaini umeshanielewa. Na utakapokuwa na swali andika kwenye comment, nitaisoma, na mzidi kubarikiwa. Mtakapomaliza kusikia ujumbe, mkasikia umewajenga au ni mzuri, usahau kufinya like au subscribe ili tuzidi kupata nafasi ya kuja kufanya live ya video ili tuzidi kujifunza nanyi zaidi kwa mengi zaidi. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa kuwa nami, mbarikiwe sana. Acha tumalizie kwa ombi kama tulivyoanza kwa ombi. Asante Mungu Baba kwa kuwa ni mwema, tunakushukuru sana, tunakusante kwa upendo wako na neema na upendo unaozidi kutuonyesha na ulinzi, jina lako lihimidiwe. Tusamehe dhambi na makosa tunayotenda katika njia ya kufikiri, kula, kuvaa, kuona. Kila tunapokosea utusamehe, tutakumfanya vyema. Baada ya kutusamehe Baba, kana kila mmoja wetu atakayesikia ujumbe huu, uzidi kumbariki na kumpa kubadilika na kukuhofu wewe na kumheshimu mwanadamu, utakuwa umefanya vyema. Baba, ingilia kati, angalia wagonjwa kande kando, waponye, wote wapatie afya. Angalia Baba, ndoa zilizofarakana na kutengana, uzishike pamoja, watu wadumu tena, warejesheni upendo kwao, utakuwa umefanya vyema. Vijana nao kuomba wapatie wanao wafaa. Vile hivyo tunaombea shida mbalimbali, walio na shida mbalimbali wasaidie. Tunaombea amani ya dunia nzima, penye vita vikome. Tunaombea Baba injili inapozidi kwenda, iliyo kweli zidi kuzalisha Baba matunda, wengi wazidi kukufuata wewe, utakuwa umefanya vyema. Ndilo ombi tunaomba tukiamini kwamba utazidi kuwa nasi. Utujalie neema, utubariki. Katika Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Mbarikiwe sana, Mungu azidi kuwa nanyi. Nafikiri audio mtakaposikiliza, labda zitakazofuata nitajaribu kujieleza zaidi. Kwa hiyo mbarikiwe sana, Mungu awajalie.